Mtazamaji wa Taarifa.com unayefuatilia makala hii, juma hili tulizuru eneo la kata ya Mkonze katika mtaa wa Miganga mkoani Dodoma. Lengo kubwa ni kuwasikiliza wananchi wanasemaje kuhusu viongozi na maendeleo kwa ujumla katika mtaa wao wa Miganga. Hawa ni wananchi wa mtaa wa Miganga wakifunguka kuhusu hali ya mwanzo ilivyokuwa Dodoma na sasa kuna mabadiliko gani?
Kwa jina naitwa ni Frida Stefano Mbao, ni mkazi wa Miganga, mzaliwa wa hapa hapa. Kwa kweli ninachoona kwenye maendeleo yetu ya Miganga, naona yanaendelea vizuri. Kwa sababu toka nazaliwa hapa Miganga nilikuwa sioni msauzi, sasa hivi naiona. Standard Garage sikutegemea kama itafika, sasa hivi naiona. Yawezekana na Mungu akipenda nitaiona hata mwendo kasi unavyopita hapa kwetu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Matias Rafael Semeji, mimi ni mwalimu mstaafu, ni mkazi wa mtaa huu wa Miganga, kata ya Mkonze na halmashauri ya jiji letu la Dodoma. Miganga ya wakati ule na ya sasa ni tofauti sana. Miganga ya wakati ule kwanza ilikuwa ni pori. Hapa tulipokaa kulikuwa na wanyama, simba alikuwepo, wanyama mbalimbali walikuwepo, na nyumba za wakazi zilikuwa chache mno za kuhesabu. Lakini Miganga leo kama unavyoona wewe mwandishi hapa ilivyo. Hapo mbele tu tuna barabara ya lami, magari mengi yanapita, na hii ni barabara kubwa ambayo inaitwa The Great North Road, imepita katika mtaa wetu wa Miganga. Kama unavyoona majumba yamejengwa, kwa kweli miti imepandwa, miradi mingi imepita katika mtaa wetu. Kwa hivyo Miganga ya sasa sio Miganga ya wakati ule. Na hata kama mababu zetu, kama kungekuwa na uwezekano akafufuka akaiona Miganga ilivyo, angeshangaa sana, angeona huku ni wapi tena.
Kiti anafanya kazi vizuri na tunamwombea aendelee kuwa hivyo hivyo, na naomba tena hata akiombea udiwani wampe. Toka kaingia kwenye wenyekiti anajitahidi sana. Kulikuwa kuna wakabaji wengi, lakini sasa hivi wote kawazuia. Wizi kwetu sisi ilikuwa hata mchana tu wanaiba. Lakini kwa sasa naona kajitahidi sana vya kutosha. Kama huu ulinzi shirikisho aliouweka, yani wanaenda nao sawa. Maana angekuwa hawafuatilii na wenyewe wasingefanya hii kazi. Kwa hiyo ana umuhimu sana wa kufuatilia watu na wenyewe watu wanafanya nini, wanamfuatilia.
Kubwa sana maji kabla ya uhuru na hata baada ya uhuru, maji ilikuwa shida. Watu walikuwa wanatoka hapa, kama unafahamu daraja la Maili Mbili, kama unalifahamu, ndiko tulikokuwa tunafuata maji. Lakini wamepita wenye vitu wengi, lakini mwenyekiti huyu kijana huyu Ludovick Christian Choga alipoingia tu, cha kwanza alichoanza kupambana nacho ni maji. Alileta maji. Kwa hivyo katika mtaa wetu sasa hivi shida ya maji haipo kupitia kwake. Lakini alianza kupambana na swala la umeme. Umeme umekuja kama unavyoona tena, bahati nzuri umeme wa REA. Ni sehemu nyingi, nyumba nyingi umeme umeingia, ni watu wachache tu ambao bado hawajapata. Barabara ndio hizo, kuna barabara za mitaa zimepimwa, na hata juzi juzi tu watu wa jiji walikuwepo, walikuja kuzipa majina hizi barabara kwa kufuata majina ya asili. Kwa hivyo zinakuja kutengenezwa kuweka. Yote haya ni juhudi za mwenyekiti wetu wa mtaa.
Tunapomfuata ofisini kuhusu msiba. Msiba kama huku sisi tuna utaratibu. Unaposikia msiba tuna kipaza sauti waga wanazungusha kwamba kumetokea msiba, mwenzetu kafiwa au mwenzetu kafariki, waga tuna utaratibu wa kuchangishana michango. Hilo nalo kila sehemu waga wanamsifia. Hata juzi tumetoka kuzika huko Chinyika, wamesifia kwamba kiongozi wa huku na watu wake wana umoja, kwa sababu hela waga inaonekana sana ile ya kupeana mikono au kumpa mwenzenu pole. Maana anapokuwa kafiwa lazima kuna watu watakula, watakunywa, watalala pale, ile tayari ana umoja na watu sana. Tuko naye na sisi ndio maana tunaendelea tena kumpenda. Naona Dodoma ya zamani sasa hivi kwa kweli inakuwa Dodoma si ya zamani, inakuwa tofauti sana, kwa sababu hata akija mgeni kwa sasa hivi huku kwetu, kama alikuwa ana miaka kadhaa, yani ajitahidi sana kuuliza ili afike huku kwetu. Zamani sisi tulikuwa tunapita njia ya vumbi. Sasa hivi hata Kikuyu siendagi mimi kwa mguu, kwa sababu kuna daladala napanda naenda kushukia huko ndo naingia Kikuyu. Kwa hiyo naona ni vizuri sana na anajitahidi waendelee.
Mtazamaji wa Taarifa.com, makala hii ilipata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Miganga, kata ya Mkonze, jijini Dodoma, Bwana Ludovick Chogwe. Ni msimamizi katika mtaa huo, naye kwa upande wake anafafanua juu ya mikakati ya maendeleo akianzia na mradi wa Standard Gauge ambapo hivi sasa mradi huo unaendelea.
Kwa hatua ambayo imefika sasa, wapo wanakamilisha kujenga daraja hapo kwenye njia panda ya Treni inapokatisha na barabara magari yanapoenda ya Mbeya, Msumbiji huko Malawi, anaendelea kumalizia daraja lile, na maeneo mengi wameshatandika taaluma na kuweka zile nguzo za kwa ajili ya umeme, lakini baadhi ya maeneo machache wanamalizia kujenga madaraja kwa maana ya juu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kama mradi unaelekea elekea mwishoni kwenye eneo letu kukamilisha hatua za awali kabla ya kuanza kutandika zile waya zao za umeme na kujenga reserve yao.
Vilevile Bwana Ludovick Chogwe amefafanua kuhusu juu ya swala la miundombinu ili kuweka sawa, kwa nini muhimu sana katika maendeleo ya mtaa, kwani itaongeza ufanisi kwa vijana kujiongezea kujipatia kipato cha kila siku kupitia fursa zinazopatikana za kiujasiriamali.
Mfano kwenye mtaa yangu, yani mtaa wangu huwa nauita mtaa wa miundombinu ya serikali kuu. Kwa mfano tuna changamoto mpaka sasa, tuna umeme wa KV 400 umepita, ingawa watu mpaka sasa hivi hawajalipwa kutokana na bajeti za serikali bado tunafuatilia, lakini vitabu vinaonekana bado viko hazina. Lakini pia tuna umeme wa KV 220, watu wachache wameshalipwa, walio wengi walikuwa bado AO kwa maana ya absent owner, hawaja na wenyewe tunasubiri wafanyiwe uthamini upya ili waweze kulipwa. Lakini tuna mradi wa mwendokasi tumemaliza, tulikuwa tunawalipa wiki mbili zilizopita walio wengi. Kwa hiyo kundi lililobaki ni takriban watu 25 sasa, tena wengine wapya wapo wanahitaji kufanyiwa uthamini na kulipwa. Tuna eneo la kuchimba kifusi ball pit, tunaziita ball pit, lipo Miganga North. Takriban kuna viwanja zaidi ya 100 na vimefanywa vimechimbwa, kwa hiyo vinahitaji kufanyiwa uthamini na wenyewe kulipa uthamini. Baadhi wameshafanyiwa na vitabu viko hazina vinaendelea kufanya kazi, lakini pia kuna wengine bado wanasubiri kufanyiwa. Lakini juzi tu tumepata michoro kutoka, tumepokea barua kutoka TANESCO ambayo ni habari njema kwangu binafsi kama kiongozi, lakini na baadhi ya watu wa Dodoma ni habari njema kwamba kuna ring road, ni tuseme ring nini inaitwa, ni kama kuna mzunguko, kuna mzunguko wa nguzo za umeme unatakiwa kuwepo wa ndani ya jiji la Dodoma ili kuongeza vituo vya kufua umeme.
Bwana Ludovick pia amempa kongole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake uliotukuka anaofanya hasa katika kuwaletea maendeleo katika sekta mbalimbali hapa nchini Tanzania. Zaidi Bwana Ludovick anaendelea kubainisha.
Hilo kwa kweli katika vitu ambavyo nimeviona sasa mama ameupiga nao mwingi ni habari njema hiyo ya kuifanya jiji la Dodoma liendelee kung'ara. Lakini kwa sasa kwa kweli tuseme ukweli, jiji la Dodoma bado linaendelea kupanda siku hadi siku. Ukizunguka huko kuangalia ring road ya mita 150 inayojengwa maeneo ya Matumburu Bihawana mpaka kutokezea huko maeneo ya Msalato na Veila, kwa kweli unaona na unaweza kusema serikali ipo na inaendelea kufanya kazi. Lakini uwanja wa ndege pale mambo yanaendelea kufanyika vizuri. Ukipita sasa hivi tunaambiwa kuna kiwanja cha mpira kitakuja. Kwa hiyo mambo mengi yanaendelea kufanyika, lakini ukicheki mji unaendelea kung'aa. Jana nadhani kama ulishuhudia, mkuu wa mkoa alikuwa benki, nadhani walidhamini maeneo ya taka, ya vifaa vya kutupia taka. Kwa ni maendeleo. Mji kama unaostarabika haupaswi kuwa mchafu, unapaswa kuwa safi. Na sisi kwa kweli kupitia hilo, kupitia kwenye mkutano wetu uliopita wa mwezi uliopita, tumeshakubaliana kabisa sasa kwenye mtaa wetu wa Miganga tumeshaomba tayari, jiji wameshatupatia utaratibu na mzabuni ameshakuja. Tunataka sasa sisi kutunza taka kwenye mifuko na baadaye iende Chidaya badala ya kutupa tupa ovyo au kuchimbia chini kadiri ya sheria isivyotaka. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, mama anafanya vizuri, tuendelee kumtia moyo kwa sababu kwenye uongozi huwa hakuna fundi wa 100%, lakini kwa kweli mwanamke kushika nchi na kuiendesha kama inavyokwenda sasa ni anajitahidi sana na anaonyesha moyo kwamba kumbe wanawake wanaweza. 50-50 ya Beijing inafanya kazi vizuri.
Sambamba na hayo, Bwana Ludovick Chogwe amewatoa wasiwasi kwa wakazi wa Miganga juu ya huduma ya nishati ya umeme ambako wanakoelekea sasa umeme utakuwa kukatika katika kwa umeme utakuwa ndio mwisho wake. Je, ana yapi ya kuelezea kuhusu nishati ya umeme? Na hapa kwa mara nyingine anaendelea kufafanua.
Kwa kweli kwa asilimia kubwa ya mtaa wetu wa Miganga tunaishukuru serikali, tumenufaika kwenye huduma ya umeme, tumenufaika kwa kiasi kikubwa. Tuna takriban ya asilimia 98 na 4 na 6 hivi, 95 tuseme kwamba mradi unaenda vizuri. Tumepokea miradi ya awamu ya kwanza ilikuwa ni ya TANESCO na walisambaza kwenye maeneo ya Miganga East, Chidachi House, na baadaye tukapokea miradi ya REA kwa awamu tofauti tofauti. Na hata hivi unavyoongea na mimi, wapo REA wanaendelea kufanya kazi uraiani, wanachimba mashimo. Takriban kulikuwa kuna nguzo kama 20 na kitu zilikuwa zimebaki, kwa hiyo wanamalizia hapa, wapo wanaendelea kuchimba. Kumbe serikali imejitahidi sana na wananchi kwa kweli wameendelea kuhamasika siku hadi siku, wanahitaji huduma sana. Lakini bado tuna changamoto chache, maeneo machache ambayo hayakufikiwa aidha kipindi hicho kwa kukosekana zile mita za kilomita zile ziliishia njiani, lakini sio umeme uko mbali kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anaona kufika kwake ni nguzo mbili tatu, kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea, na tunaendelea kuwasiliana na TANESCO, wanaendelea kutoa huduma hiyo siku hadi siku. Kwa hiyo angalau asilimia kubwa ukipita usiku hapa ni umeme unawaka.
Jukumu mojawapo la kiongozi yoyote wa umma ni yule kiongozi mwenye kujitambua, mwenye kujali wananchi na mwenye kuona picha ya siku za usoni katika eneo lake husika. Hadi kufikia hapa, mtazamaji wa Taarifa.com, nalikunja jalada hili la makala maalum ya maendeleo. Mimi ni Nazaeli Mkude, mwenzangu ni Joseph Mshanga. Nikutakie kila laheri na endelea kufuatilia makala mbalimbali kupitia Taarifa.com.